Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah alladhi istafa min khalqihi man intaqahum li khidmatihi fanalu bidhalika al-awtar, والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani takatifu, fadhkuruni, nitajeni mimi, adhkurkum, na mimi nitawataja, washkuruni, na munishukuru mimi, wala takfurun, wala musinikufuru. Aya hii ambayo tumeitanguliza pamoja na nyingine ambazo tutazisoma katika khutba hii, tumepata maudhui ndani yake kwa kichwa usiwe mtovu wa shukurani. Usiwe mtovu wa shukurani. Mwanadamu kashaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa fadhkuruni, nitajeni mimi, saa zote munikumbuke mimi, adhkurkum, na mimi nitakuwa na wataja, saa zote nitakuwa na wakumbuka. Washkuruni, na munishukuru mimi, wala takfurun, wala musinikufuru, yani musikanushe neema ambazo nimewapa, mutakuwa mumenikufuru. Ndiyo maana yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe kwanza allaka dhikrahu Ni wewe uwe katika kumkumbuka yeye zaidi. Ndipo ukaona hakuna tendo lolote katika mafunzo ya Kiislamu ambalo ni zuri kwako wewe ambalo halijategemezwa kwa shukrani. Tumwangalie mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema alhamdulillahi rabbil alamin. Shukrani ni za Mola Bwana wa viumbe wote. Ikiwa Mola wa walimwengu shukurani zote ni zake, ni lipi zuri ambalo sisi tutapata kisha tukose kumshukuru Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo unapokosa kulifanya hilo, wewe utakuwa mtovu wa shukurani. Ndiyo tukasema usiwe mtovu wa shukurani. Kuanzia kuamka kwako hadi kulala kwako, kuanzia mwanzo wa uhai wako hadi mwisho wa uhai wako, zote hizi zahitaji ziwe zinategemezwa kwa shukurani, kushukuriwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia kwa mafupi ambayo tutayataja kwa kumtaja Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu vile Mwenyezi Mungu anavyompa mja wake. Hadithi ikitoka kwa Anas asema, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, la yarda anil abdi, huridhika na mja, humpa radhi mja ambaye yaakulul aklata, anayekula chakula, au pia twaweza kusema anayekula tonge tu, fayahmadhu, kisha akaja akamshukuru Mwenyezi Mungu, alaiha, kwa kula ile aliyoila, wayashrabu ashurba, na akanywa kinywaji, wayahmadahu alaiha, akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekunywa. Mwenyezi Mungu kwa kushukuriwa hutoa radhi zake akampa mja ule. Wewe umemkumbuka kwa shukurani, Mwenyezi Mungu akakukumbuka kwa radhi. Angalia hali iliyokuwa mzuri, Mwenyezi Mungu kukwambia fadhkuruni adhkurukum, nitajeni nitawataja, nikumbukeni nitawakumbuka. Wewe umemkumbuka kwa tonge, wewe umemkumbuka kwa shibe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakukumbuka kwa radhi, na kupata radhi ndiyo neema kubwa kwa mwanadamu dunia wal akhirah, duniani na akhira. Mtume ameieleza hadithi ya kuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhana njema kwa mja wangu wakati mja anapokuwa na dhana njema kwangu. Angalia, aljazau min jinsi al-amal, dhana njema kwa Mwenyezi Mungu ile unayodhania Mungu kanipa hili hapa pana kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lile unalodhania jema kwa Mwenyezi Mungu ndilo analokupa. Lazima lakini uwe na yakini ya lile ambalo Dhania vyema Mwenyezi Mungu, ahsanta dhanna ile, ulipoweka dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu asema mimi nina dhana njema kwa mja wangu pindi anaponidhania hivyo. Hadithi ni ndefu, tuangalie baadhi ya vifungu. Wakati aliposema na mimi huwa naye wakati anaponikumbuka, wakati anaponitaja, asema wa ana maahu, nami huwa naye. Ni neema kiasi gani! Hata ukawa na bodigadi 100 si sawa kuwa na Mungu. Hata ukawa na bodigadi milioni 1 si sawa kuwa na Mungu. Hata ukawa na ulimwengu mzima wa kulinda wewe na kukutetea wewe na kukupenda wewe, si sawa na Mwenyezi Mungu kusema yuko nawe, kwa sababu ukiwa na Mungu ni bora zaidi mara zote kwa vyovyote ambapo wewe umevitegemea. Na mimi huwa niko naye wakati gani? Wakati anaponitaja. Akinitaja katika kundi, mimi huja nikamtaja katika kundi lililo bora zaidi. Na alosema lililo bora ni Mungu, si mimi na wewe. Aliyesema ni Mungu. Lililo bora, lazima uamini kutajwa na Mungu, watajwa mahali bora, maadamu wewe umemtaja yeye. Maneno haya ukiyaweka ya katika yakini kwamba Mungu nakutaja kwa dhati ya roho yangu, nikitaka unitaje kwa viumbe walio bora, wallahi Allahu yadhkuruka fi mala'in khair mimma huwa dhakaruka. Mungu kutaja katika kundi na viumbe walio bora kuliko wale ambao wewe umemtaja mbele yake. Hadithi hii inaendelea mpaka inaeleza ya kuwa mpaka anafika hadi huyu mtu ambapo amejileta kwangu, akija kwangu yuwatembea, mimi henda kwake kwa kukimbia. Waonaje wewe? Wewe uenda kwa bosi wako, lazima utakuwa wataka kuonyesha kuwa unampa heshima, unamuonyesha na furaha. Lakini ukifika kwa bosi wako, yeye aonyeshe kwamba yuwakutukuza zaidi, yuwaja kwa kasi zaidi kushinda zile kasi wewe ambazo enda kwake, utahisi vipi wewe? Wewe utakuwa na hisia za kiasi gani mbele ya bosi wako, na utakuwa na raha ya kiasi gani na kuamini kiasi gani kwamba bosi wafurahisha nawe? Sasa haya ndiyo anayoyasema Mwenyezi Mungu. Wewe kila ukiendelea kumtaja, ndipo pale asema ukinijia watembea, nitakujia na kimbia. Ni kwamba wewe nia ya kufanya zuri, nia ya kuomba, hujamaliza nia, yeye Mwenyezi Mungu kakuwekea tayari utakacho, kakuwekea tayari utakacho, kwa sababu umejiweka mahali pazuri katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini hatumshukuru Mungu kwa chochote alichotupa na sisi tukawa na dhana njema kwake? Tuangalie ikiwa hatutoishi na raha. Lakini ukiwa na dhana kinyume na hivyo, utahisi Mungu yuwakuonea, lakini sivyo, ni wewe wajionea, kwa sababu umebadilisha dhana kwa yule ambaye hakutaka uwe na dhana njema, ili saa zote akuonyeshe uko naye. Tumeanza na tonge, La kuwa wewe ukila na ukamshukuru Mungu, Mungu hukupa radhi. Tonge lile la afya laweza kuleta afya ya hali ya juu. Ili uonyeshe shukurani ya tonge, ulipolishika ukasema bismillah, dhakarta Allah. Ulipomaliza ukasema alhamdulillah, dhakarta Allah. Umemkumbuka wakati walichukua na umemkumbuka wakati umemaliza. Shukurani kuanza na shukurani kumalizia. Vipi zisikumiminikie shukurani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Penda tonge lile Mwenyezi Mungu akalijalia wewe, pengine ni katika lilotuma nguvu zako, na katika nguvu zako zilizopatikana ikawa ni moja kati ya mbegu ambazo utaziweka kwa mkeo. Ikiwa lenyewe limeteremka na shukurani, Mwenyezi Mungu akalijalia tonge lile likawa ni katika mbegu utakazoweka kwa mkeo, kesho atakayezaliwa atakuwa ni nani? Mja mwema. Haya mambo yatoka mbali, atakuwa mja mwema. Lakini angalia pia hapo utakapo huyo mke umtake kwa shukurani, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, ufanye vile na utekelezapo tendo lako la ndoa lifuatane na dhikri, na ukiomba kile ambacho Mungu atakujalia ukiombe kwa wema. Ndipo pale ukaona Nabiyullahi Zakaria akaomba mtoto mwema. Umuombe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo utembee na dhikri hizi ni shukrani, isiwe kuwa wakitafuta chema wakianza na uovu. Vipi utageuza shukrani yako iwe si shukurani tena, ni maudhi kwa Mwenyezi Mungu? Unkwenda mtaka mke, baada ya kumtaka pengine aliyokwenda kutaka kwanza ameangalia saa kwa waganga, tayari nuksi ya kwanza umetia nyumbani, umegeuza shukurani. Haya, maasi ya chungu nzima katika harusi yako umegeuza shukurani imekuwa ni nuksi na maovu, umefanya uovu. Isitoshe hapo, angalia, sisi tumeambiwa tusichoke, tuendelee mpaka mwisho, kama alivyoambiwa mja wa Mungu Musa alayhi salam, yeye na nduguye. Mwenyezi Mungu amwambia Musa, idhhab ant wa akhuka, nenda wewe Musa ninayekutuma kwa Firaun, anta wa akhuka wala tania fi dhikri, musichoke kunitaja, kwa sababu anakupambana na Firaun ili lipate ushindi na lifaulu hili ninalokutumia, lianze na dhikr, na unapopambana naye dhikr, na matokeo yote yako yawe na dhikr. Sasa ndio na wewe kama mfano tuliopiga, wahitaji mtoto, anza na dhikri, umalize na dhikri, harusi na dhikri na nini, uangalie kisha yale ambayo yatakuja baadaye. Lakini twenda kinyume, kisha twarejesha lawama na kulaumu watoto, na ilhali sisi ndio ambao tumechangia hayo. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani kwa aya nyingine, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid, mukishukuru nitawazidishia. Kwa ile shukurani yangu yenu nitawaonyesha shukurani zangu. Shukurani za Mwenyezi Mungu ni kukuafikia kwa lile ambalo zuri umemtambua Mwenyezi Mungu, ukamtaja Mwenyezi Mungu, ukamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mukikufuru wakati wa neema imekujia, basi jua adhabu yangu ni kali.
Angalia Nabii Allah Yunus alayhi salam, kama alivyotaja Ibn Kathir katika maneno yake, asema ilipotokea matokeo yale ya Nabii Allah Yunus na watu aliokuwa nao katika kile chombo wakisafiria, akajitupa katika nini? Bahari. Hali hii ilikuwa ni lawama kwa Mwenyezi Mungu kumlaumu Nabii Allah Yunus. Asema Ibn Kathir ya kuwa Yunus pamoja na yote, yule aliyemmeza samaki yule aliyemmeza akenda deep katika bahari, akaona hakuna kitakachoniokoa, lazima nirudi kumkumbuka nani? Mwenyezi Mungu. Fadhkuruni adhkurukum, lazima nirudi kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fanada fi dhulumat, akanadi katika giza, giza la tumbo la samaki, giza la bahari, giza la usiku, akanadi mja huyu wa Mwenyezi Mungu akisema alla ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin, hapana mola isipokuwa wewe, umetakasika, hakika mimi nimekuwa katika waliodhulumu nafsi zao. Ibn Kathir asema qalatil malaika, hapa malaika walisema sautun, hii ni sauti maarufun, inayojulikana. Sautun maarufun ni sauti inayojulikana. Qala Allah, akasema Mungu, sautu abdi Yunus, hii ni sauti ya mja wangu Yunus. Qalat almalaika, Ibn Kathir asema, wakasema malaika, afala tadhkuruhu au afala tadhkur ma kana yaf'alu fi raha, Mungu huyakumbuki au yakumbuke basi yale ambayo alikuwa nayo akiyafanya wakati akiwa na raha mja wako huyu, watunjiahu, ili umuokoe yeye, fil balai, katika mitihani hii alionayo. Qala Allahu bala, asema kuwa akasema Mungu, kwa nini? Bila shaka apasahi Mwenyezi Mungu ndiye atuambia, falaula annahu kana minal musabbihin, lau angekuwa ni katika wale wenye kumdhukuru Mungu, kumtakasa Mungu, kumkumbuka Mungu, kumtaja Mungu, la labitha fi batnihi, angelikaa na kubakia katika tumbo hilo la samaki ila yaumi yubathuna, mpaka siku ya kufufuliwa. Dhikrullah wa shukran lahu, kumtaja Mungu, kumkumbuka na kumshukuru. Hili ni moja. Akataja tena akasema kinyume chake ni kwa Firauna alayhi laana, Firauna ambaye ni mal'un, kisa chake ambacho ni maarufu kwamba yeye naye lamma talatamat al-amwaj, wakati mawimbi yalipokuwa yanagongana, naye akanadi akisema amantu, nimeamini, annahu la ilaha illa alladhi, kuwa hapana mola isipokuwa yule ambaye amanat bihi banu Israil, wamemwamini yeye banu Israil, wa ana minal muslimina, na mimi ni katika wenye kuingia katika Uislamu, najisalimisha kwa Mola. Malaika wakasema sautun munkarun, ni sauti ya mtu ambaye hakuzoeleka sauti yake kuja kwa Mungu. Kule walisema nini? Sautun maarufun, ni sauti ya mtu ambaye ni maarufu ya kila siku kumtaja Mungu. Saa zote ilikuwa ikimtaja Mungu Hadha sautun munkarun, ni sauti ambayo haijulikani, haina utaratibu na uzoefu wa kumtaja Mungu. Jawabu lilikuwa ni vipi? Waliposema hivyo, Mungu akawaambia ni sauti ya Firauna. Na ndipo akajibu Mungu akasema kuwa al'an, hivi sasa, hivi sasa, waqad asaita qabl, na kabla ya hapo umeasi, wa kunta minal mufsidin, ulikuwa ni katika wafisidi. Angalia utaratibu wa kufuatisha kumtaja Mungu na kumshukuru, matokeo yanapokuja. Tadhkuruhu fi raha yadhkuruka fi shidda, utamkumbuka wakati wa raha na wewe wakati wa shida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukumbuka. Hili ni jambo zuri sana, ili uonekane si mkosefu wa kushukuru. Ndiyo aya nyingine inatuambia wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin, na mwisho mwa dua zao na ulinganizi wao kusema alhamdulillah rabbil alamin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Bwana wa walimwengu, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lamma khalaqa al-khalqa, alipowaumba viumbe, alima, alijua anna al-ibada au al-khalqa, ya kwamba waja hawa hawawezi kufikia wala hawajui namna ya kumuhimidi yeye na kumshukuru, hawawezi kufikia ule ukomo wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Fali ajli dhalika, na kwa ajili hiyo ndiyo kwanza akajihimidi yeye akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Alijua lao angeliwaumba tu akawaasha, hawangelikuwa na upeo wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kujua kule kuliko wanakushukuriwa Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu akalileta hili neno alhamdulillah, ili na sisi tupate ule upeo wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Washukuriwa vipi? Ndipo hilo ukitaka kulijua kuwa sisi hatungeweza, mwangalie Mtume amekwambia nini. Tungeweza? Katika maneno yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alidhihirisha wazi kuwa sisi hatuwezi kuleta shukurani kama vile alivyotaka Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Akasema katika maneno yake mazuri, la uhsi thanaan alaik anta kama athnaita ala nafsik, siwezi kuhifadhi sifa zako kwako wewe vile ipasavyo kama wewe ulivyojisifu mwenyewe. Nani aliyesema hivyo? Bwana Mtume, bingwa wa kumjua Mungu, asema maneno hayo. Je, sisi? Ndipo sasa Mungu akatuwekea neno hili alhamdulillahi rabbil alamin, liyakuna akhira da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Mwisho wa jambo letu useme alhamdulillahi rabbil alamin. Umekosa, alhamdulillahi rabbil alamin. Umepata mtoto, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasomesha, alhamdulillahi rabbil alamin. Wafanya mtihani, alhamdulillahi rabbil alamin. Wamaliza mtihani, alhamdulillahi rabbil alamin. Tuko katika mitihani. Kila wendapo siku hizi, kila shule, kila nyumba kuna dua. Huombewa watoto wafanyeje? Wapite. Swali ni je, tumetumia utaratibu kutoka mwanzo mpaka tufike hapa tumwambie alhamdulillah rabbil alamin? Ama ni wakati wa dhiki tu twataka haja zetu? Sasa na hatari ni moja jamani, kabla haja hatujaipata sisi hatuonyeshi alhamdulillahi rabbil alamin. Ni vizuri sana tumlilie Mwenyezi Mungu, ni vizuri sana tumwombe Mwenyezi Mungu, lakini tuseme kinyume. Utakuta dua zinazoombwa huombwa kwa wingi sana, na Mwenyezi Mungu ajalie zitakabaliwe, na yale yaombwayo Lakini ni kwamba kuregesha nuhusi kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, utakuta hawa watoto wafanyao mitihani, na hili nilizungumza sijui miaka mingapi iliyopita, hawa wanaofanya mitihani, na nyinyi kama wazazi, na wengine mnafanya mitihani, na wengine ni ndugu ya wanaofanya mitihani, utakuta watu huregesha matusi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Mwisho wa dua yetu tumwambie Mwenyezi Mungu tunakushukuru. Leo mtoto atikaacha pepa ya mwisho, utaliona hivyo shati lilivyochorwa, matusi chungu nzima, sijui remember me nani, sijui nini nipi, sijui forget, forget elimu, forget, forget. Astaghfirullah alazim. Michoro miovu miovu katika mashati, na wengine wamuonyesha Mungu shukrani. Aweza simama katika mlango wa shule akatukolesha hata akalipa somo. Hiyo ndio alhamdulillah rabbil alamin. Wajua kuna wangapi hawana yale mashati? Wajua kuna wangapi hawana zile suruali? Leo watu wangelikuwa na akili ya kuonesha wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Mtu amaliza mtihani angepiga magoti akamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu amaliza mtihani kasujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha nikakalia mtihani bila afya wa salama, ukaniwezesha nimemaliza mtihani bila afya wa salama. Mwenyezi Mungu, sasa ninaongojea ni majibu mazuri. Hazijamakiwa karatasi wankasirisha Mwenyezi Mungu. Tumepata wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Kuhusu ukosefu wa shukrani, ndio utovu wa shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunavyomfanyia. Baadaye utakuta mengine yanayotokea, wengine wakitoka hizo shule siku hiyo wamemaliza mtihani, basi watamiminikia fuoni wende wakafanye machafu. Wengine kuwasha mabaruti katika shule, kuwaudhi walimu waliowafundisha, mpaka inafikia wakati, nakumbuka shule moja ilipomalizika, ilipokuwa bado kama nusu saa kumalizika mtihani, apigiwa mzazi simu, aambiwa njoo, bado nusu saa kumalizika mtihani, umshike mtoto wako utoke naye, likifanyika lolote twajua tutakushika wewe hivi sasa. Yani mpaka mwalimu hana raha na mtoto anayemaliza mtihani. Hiyo ni wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Hutaki dua ya yule mwalimu wewe, hutaki radhi za yule mwalimu, kisha natija njema utazipata wapi? Lako kubwa sema wao tumedhulumiwa. Umejidhulumu, hukudhulumiwa. Hii ni hatari tunayoifanya. Tuwe watu ambao tuna shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Na mwisho tukiwa pia matokeo yametokea mazuri, isiwe ni ngoma, isiwe ni ngoma, iwe ni dua na sadaka. Neema hulipwa kwa sadaka. Waweza cheza ngoma kwa matokeo uliyoyapata, safari hujamaliza. Ikiwa ni class 8 bado kuna sekondari, ikiwa ni sekondari basi bado kuna colleges hizo pamoja na ndaki na zinginezo. Wewe wataka kufanya mengine, wewe umefurahishwa na Mungu, wamuonyesha jauri na maudhi Mwenyezi Mungu, utayakosa mengi. Tusiwe watovu wa shukrani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara wa ashkuruhu wa qad ta'adhana liziyadati liman shakara wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala falaqad faza al-muttaqun. Inna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات. ربنا عافنا واحفظنا وانصرنا من القوم الظالمين. ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مبتلا إلا.